Atani appreciate in a good way.
Yo mama, nakufa jirani. Majirani, kumekucha, mambo ni mengi. Watu wa Amerika mnapitia magumu kiasi hichi? Ah, ah, hapana kweli, mambo ni mengi sana. Ehe, nipeleke na mtaratara, twende nalo.
Alafu akaanza kuniambia nimfulizie.
Ufulize tena. Ehe.
Eh, ameniambia nimfulizie 785.
Wa wa wa. Can you imagine? Majirani, mnapewa pressure huku nje. Twende nalo. Ehe. Ulifuliza au kufuliza?
Sikufuliza, nilimwambia M-Pesa yangu iko na nilimwambia I don't have fuliza, M-Pesa yangu, M-Pesa balance yangu ni 19 bob. Sina pesa.
Mambo ni mengi. Next. Na hapa je?
Hakunitumia, hakunipigia, nikampigia nikamwambia sinitumie pesa, akaniambia nakutumia saa hii saa hii, na akakata simu.
Ah, ah.
Nikamwambia bado mama nangoja hiyo pesa. Akaniambia I'm looking for 30 shillings. Akaniambia you will see the M-Pesa message, na si of which sijaipata hata saa hii.
Jamani.
Nikamwambia agoje.
Wait, wait, wait. I'm looking for 430. Hiyo 400 alikuwa naomba ni yeye shilingi 400.
Eh.
Bwana harusi mwizi. Haki bwana harusi wewe. Bwana harusi mwizi 400. Yaani ehe. Niambie. Twende nalo. Ehe. Ah, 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 ah. Too much information. Nipeleke na mtaratara. Unmute.
So mi nikamwambia nimeambia mama agoje 20 minutes, within hizo 20 minutes kuwa umenitumia pesa yangu. Nikamwambia within 20 minutes kuwa umenitumia pesa yangu.
Na hakutuma.
Nikamwambia hata mamangu sahii ni kulia analia, of which I was simping. Ndio nipate hata kani hiyo 6K yangu back, mimi siku nataka pesa yake.
Na waya kuambia atakushukuru in good way.
Yes.
In good way wapi? Kwani atakukunyongesha? In good way, mbona aliongeza kitu good way? Maana
Siwezi mimi I have a man, siwezi nyonga na watu kaa na mtu kaa huyo.
ni useless. Makofi kwako. Thank you, very important. Na
Ndo alinitumia, alinitext akaniambia ati simu yake ilizima na akalala, ndo ameamka. Nimtafutie zile, unakumbuka nikikwambia kuna 1700 alikuwa anataka.
Wewe enda na mtaratara, ukihitaji muda wa evidence ukifika nitaweka one by one hapo. Wewe endelea.
Kuna zile 1700 alikuwa anataka, nikamwambia niko na dhao, nikamtumia dhao. Akaniambia bado hajapata hiyo 700.
Mtume Muhammad, mambo ni mazito.
If niko nayo nimtumie, mpaka ananiambia nimfulizie.
Niliona.
Mi nikamwambia mi sina fuliza, siwezi fuliza, so sina pesa ingine. Kukakaa kidogo, after 2 hours akaniambia, 2 hours akaniambia niko na 300, nimebakisha 400.
Mtume Muhammad. Ehe.
Nikamwambia mi sina na siwezi pata. Nikamwambia na ujue hiyo ni kitu saa 9 sasa mchana. Nikamwambia ujue mamangu bado ako hosi, ako na brother yangu, hata we fanya hivi, usinitumie zikiwa 15K, nitumie zikiwa 6K zenye nimekutumia. Juu ukifanya hesabu zote zako zinakuja 6K. Nitumie 6K yangu, hizi zingine nishapata za juu, mama ataenda zangu zimegojewa nimtumie. The audacity ananiambia hata ambie huyo brother yako kwanza kama ako na pesa anitumie hiyo 400.
Ehe. Yaani anataka ufulize kila mahali mpaka kwa ndugu jamaa na marafiki. Hicho ni kicheko cha Dubai guys, msijali. Kicheko cha chai. Ehe.
Sasa mimi nikamwambia siwezi juu brother yangu pia yeye ni kukopa amekopa pesa, siwezi mkopa pesa.
Ehe.
Akani ghost kutoka hapo till saa hii hajai ni text, nampigianga simu hachukuangi simu.
Je,
Nikimpigia ananibluetick, haezi nichukulia simu.
na pie wake je?
On Sunday PA wake pia yeye anasema sasa PA wake pia yeye ako confused juu before that pia hata akikuja hapa anaweza ongea, pia yeye ako na madeni amekopea Samir hivyo.
Endelea, endelea. Mama nakufa jamani, nakufa.
Nilijua tu, nilijua tu watu wanaibiwa wengi kwa mtandao.
Akimwambia anataka kubuy credit.
Subiri niongeze chumvi na sukari. Nilijua watu wanaibiwa. Hii mambo ya kujiita PA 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 wanatumika vibaya. Mungu wangu, mnatumika vibaya warembo wangu. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, ogopa kuitwa PA, utaiwe utatumika vibaya. Angalia sasa, unabeba madeni ambayo si ya kwako. Ehe, ikawaje sasa baada ya kugundua kwamba huyo PA anakopesha watu wengine?
PA wake hata wamekosa, kuna watu wamekosana na wao juu ya hiyo hivyo kukopa pesa. Kama mimi anakuja ananikopa pesa anakosa kurudisha on time.
Ndiyo,
Sasa hiyo PA pia yeye amechoka, ako stranded sahi, hata hajui afanye nini. Hiyo aliniambia, "You just go ahead. If you want to talk to BK, just go ahead. Mi sina kitu," juu pia yeye on Sunday alitusiwa, alimpigia simu akatusiwa.
Alitusiwa na Samiri mwenyewe.
Yes, alitusiwa na Captain Samir yeye mwenyewe.
Eh, hatia
Ni mimi ni kuingia kwa live yake on Sunday, niliingia hata sikuwa nimeketi nikablokiwa.
mtume, yani hapa wakaona mambo atakuwa ni mengi.
Aliniona akaniblock. Yes, but WhatsApp hajani block juu hata nimemcall before nikuje kujoin kwa live yako, nimemcall na hakuchukua simu. Nimemcall hadi na namba za US zote zake hanichukulii simu. Mimi tu nataka akuja nitumie tu 6K yangu, sitaki zake, 6K yangu peke yake ndo nataka.
Unachotaka ni pesa zako.
Zangu, sitaki zake, hata sitaki hata 10 bob.
Na huyo PA wake, huyo PA yake yuko wapi? Anaitwa nani? Siaje hapa pia tusikilize, labda kuna watu wengine ambao wa
Sijui kaa yeye yuko ready kukuja kuongea, but mimi nimeongea part yangu.
but yeye anapitia magumu kwa sababu pia Samiri alisababisha pia na Muhammad. Sasa naomba niende kwa upande wa before tuendelee, naomba niende upande ukimwona tujue, nizichambue, nijue yaliyomo yamo, kunaendaje na vitu vingine yani. Kama kweli hanao ulituletea balaa kama hili. Haya, tunaanzia wapi? Tunaanzia huku. Okay. Hapo kunaendaje? Nitakuwa naika moja moja, ngoje. Hapo ndo mwanzo. Do you think?
Hebu let me see.
Nafikiri. Unaona kwa screen, unaona kitu?
Hapo ndo mwanzo.
Haya, tueleweshe, nipeleke na mtaratara wa hii kitu sasa.
Sasa hapa ni after tumetoka kwa call.
Aha.
Feli ati Feli ako kwa guest yako BK. Huyo dem anaitwa Feli.
Maskini, pole sana. Anaitwa, ngoja niangalie.
Feli.
Feli.
Feli, hebu tuma roses kama unataka kupanda.
Ni Nimemwona. Oh, maskini na ni mrembo abujubuju. Abujubuju, pole sana. So before niendelee, naendelee na huu mtaratara wako sasa. Na Feli pia lazima tumsikize, tutaendana na namna kunavyoenda. Ngoja network ikae sawa. Maskini Feli, Felisita wetu. Fungua kamera, ngoja nifunge kwanza hii kitu. It's too much. Karibu kwa kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo. Siogope. Feli, habari yako?
Hi BK.
Feli. Hi, how are you my darling sweetheart?
Yes, BK.
Yeah, yeah, tunakusikia.
Unanisikia?
Je, tuna uwezo wa kukuona au tutabaki chini ya maji?
Hello.
Tukuone. Yeah.
Mnaweza niona but network yangu ina lag. So unaweza niruhusu niongee bila kamera?
Yeah, no. Okay, bila shaka. Karibu, bila shaka. Mimi nakuruhusu sababu hata hivyo sauti inakaribia ya.
Haya. So, haya, naitwa Feli. Kuna wenye wananijua kama PA wa Captain Samir
Nakujua, we nakujua.
and so on and so forth. And so this whole thing started on, thank you. This whole thing started on 17th of January at around let me check the time. I'm checking from my messages. Ilikuwa saa 9 na dakika 58, hiyo ni saa 10 Kenya. Tulikuwa tunabuyia watu supper. So akanitumia pesa na nikatransact ya watu. Nilikuwa natumia kila mtu 250 250. Joffrey akapanda guest, Akaniandikia message akaniambia send Geoffrey 5000 na Gilo asijue. Nikamwambia pesa yenye imebaki yako niko nayo haifiki hiyo. Akaniambia no, just use yours, tutafanya hesabu later. Na Jumia jai ni disappoint Boscan, me did what he said. I sent Geoffrey money. Akakaka akaniambia his mom needs some money, ni transact. I did the same because I think I had trusted him juu ajai ni fail na anytime nitatumia do yangu ye urudisha. Na pia there are times mi hujipata nimebaki na do zenye nafaa nitumie watu. So akaniambia anataka nitumie Geoffrey pesa, Geoffrey ambaye credit. I'll read you the number that I used to send Geoffrey money. Nikatumia Geoffrey 2600, that was $20. Nikatuma ingine 2600. Then akaniambia Geoffrey amemzimia simu. Nikatumia mamake pia. The number alinitumia aliniambia ni ya daktari, ilikuwa inakuja Dinda Mwema. Nikaituma pesa pia. So akakaa at around I think it was 9 usiku,
Ndio.
akaona nimepost. Nikamwambia pesa yenye nilikopa inahitajika cause whoever nilikopa they need their money back juu sikutumia do yote ikiwa yangu. Akaniambia it's okay, immediately the account starts working I will be sending you. I'm sending you 50,000, you pay the debts and then I'll tell you what to do with the remaining 10,000. Nikamwambia ni sawa. Akatuma namba ya Geoffrey tena nikaituma 2600. Nikamwambia Geoffrey ndio anangojewa ambaye credit ndio atume do. Akasema Geoffrey amesema credit haiwezi buy $40, it's needed $50. Kwa hivyo nitafutie Geoffrey 1300. Haya, nikatafutia Geoffrey 1300 nikamtumia. Later on he said that Geoffrey amemzimia simu and Geoffrey has blocked him. Nikamuuliza how did he block you? Yet he's live on TikTok and drunk to be precise. Akanambia I don't know, my calls are not going through. Kama I was patient na mwenye nilikuwa nimeomba do pia alikuwa ananipea pressure, yes, juu doa pia yeye alikuwa ametoa mahali. Nikatafuta pesa kwingine nikarudishia mwenye nilikuwa nimeitisha cause I had my salary haikuwa imeingia.
So
Nikamwambia ujue mwenye tuliomba hii do anaihitaji juu ni do ya chama.
hapo hapo Jirani hapo hapo. So inafikia
Yeah, I have all the messages. I have all the messages if needed.
Don't worry, don't worry, relax, relax, kizungu hicho, relax. So jirani, unamaanisha kwamba katika kazi yako ya UPA wa hapa na pale ilifikia hatua dada Samira ambaye ameoa juzi. Thank you my darling, thank you so much. Oh my goodness, God bless you. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Ngoja niingie kwenye my darling, thank you so much. I really appreciate you and God bless you always. May you never lack. Thank you. Unamaanisha kwamba dada Samira, mama ya Rabbil Alamina, ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo. Ndege ruka duniani tukutane, mbinguni tunaenda bila kufa. Asante sana, Mungu akubariki akuzidishie. Mama, nakufa, nakufa jamani, nakufa, muniue. Nyege zinaniisha, nguvu zinaniisha. Very, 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 oh my goodness. Thank you so much. I appreciate you. God bless you. God bless you over and over and ever forever. Thank you. Together we gather. God bless you. Asante sana na ubarikiwe sana. Makofi ni ya kwako tukiendelea. Unamaanisha kwamba katika kazi yako ya UPA
Yes, Boscan.
Dada Samira anakutumia vibaya pia, unaenda kukopa pesa kwa marafiki zangu. Pu, pu, pu. Burukutu ziki ziki.
And I didn't actually have a problem with it, Boscan, juu
Ngoja nishukuru, unajua mambo ni mengi.
sikuwa na shida nayo juu.
Jirani, tunakuja hapo Feli, jisikie huko nyumbani. Ngoja nishukuru kwanza. Asante sana my sweetheart darling Abujubuju. Thank you, very important. I really appreciate you. Umesikia hiyo? Thank you. Asante sana. Sasa nieleze hapo tulipofikia kwamba inakuwaje mpaka unaenda kukopa pesa kwa marafiki zako, pesa ya chama.
Haya, mimi, okay, I think mimi nilikuwa nimemtrust, honestly speaking, until akaanza kuni blue tick. 'Cause mimi when I called Fonia by the that night, unaona sasa amekaa hajarudi, Joffrey imefika mahali Joffrey ni kama amekula hii $70, which I don't know whether it's true ama ni uongo, sijui, but the money I was sending ilikuwa inakuja Joffrey.
Ata,
Niko na M-Pesa messages zote, ilikuwa inakam Joffrey. So to some point mi nikasema okay, inaweza kuwa ni kweli Joffrey amekula do na juu he needs money and he's a person that helps na hajai ni disappoint, acha nitafute pesa.
Ndio.
Ha, Boscan Maq, he had even gotten to a point akaniambia mwenye ananitishia do hata anaweza simama kwa M-Pesa aekewe anitumie, we will send it immediately. And that is exactly what I did. Yeah,
Oh my. Pole sana.
Do haikurudi. So mi nikakaa simtext. I called a friend of mine in the US, nikamuuliza, "Sis, niko na swali. How comes ukiwa US you need credit for you to send money? Ni ukweli ama you just need wifi?"
That doesn't make sense.
Akaniambia yeye haelewi hiyo system ni gani, but ana hope it's true. Nikamtumia akaona. She's the one that sent me 2000 nimwongeze ndiye atume pesa nirudishie watu pesa yao. Pia ya dadangu ikakunywa maji.
Mama maskini, mpaka pesa yako maskini.
Okay.
Pole sana. Ehe. Ishi ni
Nikamfanyia hesabu yake nikamwambia, nikamfanyia hesabu nikamwambia aje, the following is what you should be giving to people. Nikamfanyia hesabu yake nikamwambia 3000, 2600, 400, 2600 again, 3000, 3500,
Nipigie toto. Na, and I have a question tukiendelea na huyu mtu.
400. Nikamhesabia total, nikamwambia total venye niliongeza pamoja na ya phone ya sasa. Nikamwambia aje total pesa ya wenyewe inakuja 26,580. Akasema kwa kila mtu mwenye tulitisha I will top up with 1,000. Nikamwambia okay, but don't mess because everybody's waiting for their money before they get to the wrong way.
Yeah.
Akasema ni sawa. Boscan tangu Saturday he has not picked my calls, he's not answering me, he's not doing anything. Na sasa mimi sina issue na pesa yangu mimi personally. Unaona? Sina issue.
Hapo hapo kwenye tunga usi
But how about hawa wenye nilikopa? How about hawa wenye nilikopa pesa ndio nimtumie? How about mtu kama Fonia mwenye alichukua pesa ya mamake ya hosi ndio atume?
Maskini.
So mi vile Fonia alianza kunipea pressure, mi nikamwambia aje, I think to some point there are things that I cannot change. You do what you think is right. Because I can't change it, honestly speaking, Boscan. Siwezi change that do haiko, ni sawa haiko, sijui kama ni kukuliwa, pesa imekuliwa, sijui kama itarudi, mi sielewi nini na happen, he's not communicating, he's not doing anything. Ako tu. Shockingly, someone recorded for me on Sunday morning. He sent Joffrey 50,000. So he has money, but he wants to mess around with me and people, like, he wants to mess with my loyalty with other people. I've been loyal to him. I've been loyal to my friends. But right now, I don't even think that I have a friend mwenye nikiitisha mia Boscan atanipea. I don't think.
Hawezi kukuamini tena.
Nisha mess na trust ya kila mtu mwenye ningesema ati naweza mpigia anisaidie. Mimi nikamwandikia message. I was so angry when I wrote him that message. Nikamwambia aje, all I have been to you is a loyal PM. I've never messed with you. I've never messed with anything that has to do with business with you.
Kindly, 26,580 is what is needed plus your transaction. I'm not using my transaction because on my end niko broke. Niko broke. Sina hata ya kutransact. Kindly send them their money.
Maskini.
I sent him that message on Sunday.
Wow.
Nikamwambia, "Hey, hey, hey, 5, 5:57, 7:30, 8:59, Boscan, until now I have not been answered. Yet mimi niko na mtu mwenye mamake ni mgonjwa, they are waiting for me to send them money waende hosi. What am I supposed to do, honestly?"
Yaani hapo umemess sana kwa kiujumla, amekufanya wewe uonekane ni tapeli, na wewe ndio ulikuwa ukimsaidia kurusha pesa za watu hapo, na wewe ndio PA wake ambaye nakujua. By the way, nikwambie kuna kipindi nilitaka kukublock, nilikukuta hapo nikasema ah, ah, sasa huyu yuko hapa, si ni mblock tu kwa sababu na block kila mtu ambaye yuko karibu na yeye. Unajua pia wewe ni shetani mwingine, but nikakuonea huruma. Sasa kumbe na wewe ulitumika vibaya.
No, you shouldn't, Boscan.
Ah, mi ndivyo nilivyo. Ah, rafiki ya adui yangu ndio maadui zangu.
You shouldn't block me juu unaona ni kama tu venye wewe unaweza niambia Boscan, ni kama tu vile pia wewe unaweza niambia aje unataka nikuwe PA wako na juu haujamess na mimi na hujanitusi and I know you at a personal level, najua when you get triggered is when you become like this. I will not hesitate to work with you, and as long as I'm making money, I think hii Kenya, Nairobi, majuu nimekuja kutengeneza pesa, ndio maana niko kwa Mwarabu.
Na nikuulize hizi pesa ndogo ndogo mpaka ambazo alikuwa wewe, kwa sababu wewe ndo wewe na Samiri mlipokuwa mliongea, mlipokuwa mnaongea mkamuongeza nani phone hapo kwenye group call katika maongezi yenu.
No, mimi nilimwambia aje ndio nimeongeza kwa call ya Fonia. I was on a call with Fonia. Fonia is a best friend to me. Nikamwambia, nikamtext venye aliniambia amebakisha 600 atume pesa. I had 500 in my M-Pesa. Nikamwambia aje saa hizi I don't have anyone mwenye anaweza tupea do. The 500 mimi nilikopa mahali home kwetu, ninaweza watuma niwaambie endeni mchukue mboga, endeni mfanye, endeni mfanye. Huo ndio mama niliambia nitumie 500. Alright? Na nikamwambia hii do inahitajika asubuhi juu nimekopa mama wa soko, ni ya kwenda kwa soko. Since it was less na 100 bob, hapo sasa ndipo nilipigia phone ya Boscan. I called this lady at 2. Nikamwambia niekee 100.
100.
Akaniuliza kila kitu iko sawa, nikamwambia yeye niekee 100 ndio sasa ifike 600 nitume, ndio pesa ya wenyewe itoke. I was very sijui Boscan nilikuwa nimefungwa macho, ni uchawi ama sielewi mimi, unless mtu ataniambia ni nini. Juu Boscan, you can't tell me a week ago I have lost $100 and now ndo mimi unatafuta pesa ndio ile ingine itoke, 'cause I'm pressured by the watu wenye nimekuwa nikiomba do kwao, you see?
Okay,
Fani akaniambia ni sawa, nikamwelezea mbona nataka 100. Akaniambia as long as do itatoka ni sawa. Mwenye unaniambia too much information sio wewe napea gui.
No, no, don't worry. Wewe endelea, achana comment section. Mi ndo nadili nao. Moderator, fanyeni kazi kama mtu akiko sawa.
Ndio sasa nikaambia Fonia, nikamwelezea pesa ni ya hivi na hivi na hivi, na akirudisha do immediately I'll be sending you your money. Fonia akaniambia ni sawa. Venye alisema imekataa kutuma, anahitajika I think ilikuwa 900 ama 700. Let me check kwa hizo message. Hata nikamwambia badala ya basi Fonia anitumie juu we are using a lot of money for transaction, then acha akutumie directly,
Na nikuulize sasa, before tuingie kwa evidence mbalimbali, nataka kukuuliza swali.
na akamtumia.
Hizi pesa ndogo ndogo na huo ndo ulikuwa PA wake, anazitumia vipi?
Sure.
Inakuwaje kwaje, zinakuwa zina kazi gani? Sababu tunajua ni mtu ambaye kwa Amerika ndo huyo. Tunajua watu wengi wana fake maisha kwa hii platform, but wako radhi kutoa ili waonekane wanatoa, lakini pia wao wenyewe wanaumia.
Boscan, let me find you. Boscan, he said this, eh? I need to transact money, but I need to top up credit. Okay?
Which credit jamani?
I want to transact money, but I need to top up credit. Sawa. Boscan, mi nikishasikia ni mzazi mgonjwa, As any other human, venye tu ningekusaidia wewe. Mimi I did everything hiyo credit ipatikane ndiye atumie mama yake pesa.
Oh, credit ya huko majuu sasa, si ndio?
Ehe, in $70.
But hakuna kitu kama hicho, ni wizi. Sasa kama ni wewe na hata wewe mwenyewe ulikuwa PA wake hapo, huoni mpaka unaenda kukopa pesa, anakutuma ukakope pesa.
Sasa mimi nikafika mahali nikauliza rafiki yangu mwenye ako US. Nikamwambia, "Sis, niko na swali." Akaniambia, "Gani?" Nikamwelezea, akaniambia, "Ah, sijaisikia kitu kama hiyo, but ni sawa. Maybe ni juu tunatumiaga apps tofauti."
Sasa nakuomba, nataka kukuomba kitu. Una green screen, nataka unipeleke na mtaratara wa evidence zako before niende kwa evidence za Fiona za Fonia ili tujue kunaendaje, na nitakuuliza mlikutana vipi mpaka ukawa PA, kwa sababu ni ukweli nilikuwa nakuona pale, na nataka kujua hizi pesa ambazo ulikuwa ukituma kwa Geoffrey zilikuwa pia ni za kazi gani?
Haya, ndio hii simu hiyo ya M-Pesa Boscan.
Okay, tupeleke na mtaratara mdogo mdogo.
I want to take you hand in hand. That was 17th, right? Hapa ndipo nilikuwa natumia watu pesa ya breakfast. Tunaona hizi ni 250 250 zenye sasa nilikuwa nabaia watu.
Na naziona.
Akaniongeza 1200 ndio nimalize kutumia hawa watu wa mwisho juu hazikuwa zinatosha. So do ya kwanza yenye nilitumia Geoffrey ndio hii. Geoffrey Okiembe 1200.
Ni yeye.
Okay? Nikamtumia Dinda Mwema 3000. Hapo niliambiwa hiyo ni ya mama yake yako hospitalini.
Mamake Samiri sasa huyo.
Nikatumia Geoffrey 2600. Ehe, nikaambiwa hiyo ni namba ya daktari. Nikatumia Geoffrey Okiembe 2600, here you go.
Huyu Geoffrey Okiembe ni Geoffrey.
Nikatumia Geoffrey 2600 1144, here we go.
Why pesa nyingi zinaenda kwa Geoffrey? Yani nataka kujua ni.
Ya, niliambiwa ni namba ya Geoffrey. Sasa ndio hiyo yenye alikuwa anafaa kumbaia credit ya $50, I think.
But Hemu futa futa hiyo simu kidogo, futa ili mi naona, lakini comment section mi naona vizuri. Comment section pia wanahitaji kuona. Geoffrey anaitwa Geoffrey Nyabaga kwa M-Pesa au ni Geoffrey yupi? Ni Geoffrey ambaye tunamjua hapo? Naona mi naona
Eh, niliambiwa ni yeye Geoffrey wa Germany, Geoffrey Okiembe 0745 hiyo, kama uko na namba yake unaweza niambia kama ni yake hiyo.
Anaweza kuwa Hem, taja hiyo namba watu wakomfahamu ambao wanajua namba ya Geoffrey.
Haya,
Atakuwa labda alimsingizia pia. Ehe, nitajie namba ya Geoffrey.
0745
0745.
0745.
Aha.
Okay, acha, my wallpaper is not that acha nikwambie hiyo namba ya Geoffrey.
Ya tuangalizie, nataka kujua. Guys, to comment section wait, kwa sababu inawezekana, kwa sababu Samiri ni con, anaweza kuwa ametumia jina la Geoffrey kuwaibia hata watu wengine. Sasa demu huyo akanajua kwamba ni Geoffrey anatumia pesa, kumbe ni mtu mwingine, sio Geoffrey.
Namba yenye nilipewa ya Geoffrey yenye nilikuwa nitume 5K Boscan 0745 822 437 ndio hiyo namba yenye nilikuwa natuma.
Mnaelewa? Aha, So kwa watu guys, hiyo namba ambao mnajua namba ya Geoffrey mtueleze, ambao mnajua namba ya Geoffrey mtueleze.
Haya.
So ina maana Samiri alitumia okay, majirani wanasema kwamba hiyo namba alitumia jina la Geoffrey kukuambia ni Geoffrey wa TikTok, kumbe ni Geoffrey mwingine hapo, yani alikuwa anakucheza, na ndio maana mimi nitakujua kwa nini atumie Geoffrey pesa sana hivyo. Twende na mtaratara sasa. Samiri ni mwizi.
Haya, this is 17th. Now we get onto 18th. Nikatumia at 12 usiku nikatumia the same number ya Geoffrey 1300 ndio hii.
Mbona anamtumia sana? Kwa nini ndio anatumiwa pesa sana?
Haya. At exactly 3 nikamtumia 300 the same Geoffrey Okiembe. At 4 nikamtumia thao Geoffrey.
So yeye ndio alikuwa anakupa go ahead, si ndio, ya kutuma. So hao wengine ambao umewatumia zilikuwa
Yeah, go ahead zote zilikuwa zinatoka kwake.
At 1 nikatumia Dinda Mwema 2600.
So zinakuwa au wengine naona hapo ni watu wa unga. Mlikuwa mnapeana pia na unga.
Hapana, sasa ni kwenye ninatafuta pesa. Ay, Wescan.
Ah, lazima ufungue hapo unatafuta.
Wescan. Haya, 3005 at 4 nikatuma 3500.
Ehe, twende nalo. Lazima. Okay, watu wanasema huyo Geoffrey ni brother yake, ni brother ya Samiri. Wamesha confirm, wanamjua. Ni Geoffrey ni au ni namba ya Gilo hiyo jamani. Amesajili na Geoffrey. Twende nalo, tutajua tu, lazima tuchimbue, tujue mambo ya ukweli na uwazi. Twende nalo ni
Hii ya Dinda Mwema pia nitakusomea pia hii. Nikimaliza nitakusomea hii ya huyu Dinda. Haya, hapa nilikuwa nawalipa wasichana wangu kidogo. No, there should be a transaction. Now, hii ya Priscilla Muli ndio sasa Fonia alitumia. Huyu mwenye nimetumia 600. Unaona tulikuwa tuna transact pesa tu 2 am. Ndio tukatumia, mimi nikatuma 600.
Sasa night,
Pardon?
okay. Ukipiga hiyo namba ya Geoffrey si
Ndio nikaitumia 600, alafu sasa all the other money, hii pesa ingine yote ilikuwa ili get transferred na phone ya directly to the number.
Okay.
Hiyo namba, acha nikusomee hiyo namba.
Majirani popote. Ngoja. Na, no, tunataka watu wamesema hiyo namba ni ya Gilo ambayo imesajiliwa Gilo.
Huyu Dinda Mwema.
Ni nani? Tunataka tupige. We need to call that number.
Haya, nataka nikutumie pia hii ingine ya Dinda Mwema ni 0706
Okay. Kuna
61.
okay, tumesha confirm. Tulia. Wanasema ni ya Gilo, ni Gilo ndo anapokea hiyo pesa. Aha, tuendelee, ehe, endelea.
Si kuna hii ingine ya Dinda Mwema. The numbers are three, Samir Boscan.
Sasa okay, watu ambao
Namba ni tatu tofauti. Kuna Dinda Mwema, kuna Geoffrey na kuna Priscilla.
sawa, tumeshajua kwamba sawa, umeshaibiwa, yani sasa upande wako wewe, wale watu ambao ulikwenda kuwakopa wa vikoba au watu ambao wa kikundi unachukua pesa because Samiri ndo amekuelekeza na unajua namna mnafanya mambo yenu, mwisho wa siku kulipa imekuwa ngumu. Je, umewalipa pesa zao au kunaendaje yani mpaka sasa?
Sijawalipa wote.
Wow. So it means
Yeah, now I paid some from my pocket. I paid some from my pocket. The small amount, thou 1500 evo from my pocket. Because I expected he's supposed to send me money. But sasa kikaumana wakati I'm supposed to give 6000, nafaa nitoa pia 6,000 ndio nipatie phone ya mamake aende home.
Oh, oh, live yangu Live yangu imenani. Live discontinue some religion. Okay. Submit. Submit in feedback. Hizo namba hizo. Kisha habari. Guys, tumepata restriction mbili. Guys, tumeni hizo nani hizo. Kuna watu ambao watatoka, mtapungua muda si mrefu. Kuna watu ambao watu ni watch kwa sababu ya hizo namba na pesa ambazo kwa vinaonekana kwa screen hapo. Ngoja. My love doesn't. Bismillah la yadhuru ila ismu shay'un. Live visibility restricted. Remove Feli. Feli na kushusha then upande. Kama una akaunti nyingine inaweza kanisaidia. Niambie kama una akaunti nyingine.
Okay, it's okay.
Una akaunti nyingine yoyote ya kupanda nayo?
I have a Yeah, I have a backup account. Let me join with my backup account.
Please, please do, please. Mama akufa. Guys, tuna two restriction already. Guys, nishawaambia hawa watu wa majuni wezi, kuna matapeli humo ndani. Sasa bwana harusi ndo huyo hapo, mwenye pua kubwa utafikiri ni ndugu wa marehemu. Angalia, na at least hapo kidogo simu yangu ni nzuri, imeweza kumsafisha. Niliwaambia mnaibiwa mpaka basi. Angalia sasa hayo. Guys, imepa restriction kudadeki. Na we nani, rudi hapa. Fiona si Fiona, pia urudi hapa. Tuweke evidence zako hapa, utupeleke na mtaratara.
Utupeleke na mtaratara wa evidence zako. Angalia sasa, mtu yuko Amerika ana uwezo wa kuiba mpaka shilingi 200, shilingi 1,000, shilingi 300, anakunywa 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 JD hapa, unafikiri ni mtu wa maana, kumbe ni balaa. Hana Benta, pole sana, ulituletea jambazi kwa hii platform, lakini sasa tutafanya ndo mume wako sasa. Guys, tutume hizo nani hati zinaitwa nini hizi? Oh my this continues some. Okay, kuna watu ambao hawataona hii live yangu by the way, imeshaniambia tu hivyo. Na nani tuelekeze sasa. Tukisubiri huyu demu anaitwa Feli. Feli ukija niandikie hapo niweze kukupandisha. Kama uko Feli, Feli, Feli sijakuona. Kama hauhusiki na hii chai tokeni kwa guest tafadhali. Kama hauhusiki na hii chai toka, nitakublock nikirudi. Nani sasa tunaenda nalo, nataka unipeleke na huu mtaratara sasa. Haya, nielekeze sasa. Unmute. Fiona, Fiona, nataka unipe unmute, unipeleke na mtaratara. Akaunti yangu ina matatizo already. Na ambao hamjanifollow, mnifollow guys, mnifollow.
Sawa.
Nielekeze hapo ilikuwaje sasa?
Sasa hapa BK hapa alichukua namba yangu kwa group call yenye tulikuanga
Ehe. Between wewe na huyu aliyeshuka hapa Kelly.
na Feli. Sasa aliadiwa na Feli kwa group call yangu, akakuja akasema sina network, akadrop, akakuja akanitext.
Okay, nipeleke na mtaratara haraka haraka.
Sasa venye aliniambia ni akanipigia simu yangu haikuwa ina go through. Sasa ndo alinipigia hii 31 seconds, 33 seconds, akaniambia nimtumie pesa. Nilikutumia screenshot za M-Pesa zote.
So hiyo namba, hii namba naiona hapa mwisho 87 ni ya nani?
Ni yake, ni ya Samir.
Ni namba.
Sasa hii yenye sikuwa nimesave, nilisave leo nikiscreenshot hizi screenshot zote, ndio sikuwa nimesave namba yake. Hii ni namba ya Samir.
Okay, thank you. Nipeleke na hii mtaratara na hapa kunaendaje?
Sasa akaniuliza, "How is mom?" Nikamwambia, akaniambia "And I wish my mom quick recovery." Nikamwambia "Thank amen and she will be okay. She will be fine."
Ambao ni mama yako alikuwa mgonjwa, so ulichukua pesa zako za saving za kumtibu mama yako mzazi ukawatumia wao, ukijua labda watakupatia pesa na faida juu. Thank you.
Yes.
Na hapa kunaendaje?
Sasa hii namba akaniambia nimtumie, akaniambia atanitumia 15 15K, zikuwa 15K. Na hii ni namba yangu, hii ni namba yangu ya M-Pesa. Akaniambia nimtumie, akaniambia ni confirm kama ndo namba yangu. And I did, nikamwambia yes, ni namba yangu.
Ndio.
Alikuwa before alikuwa unaona hapa akiniambia nimwekee 17.
Ndo nashtuka mtu kwa Amerika namba 17. Nipeleke na mtaratara ehe.
Mimi nikamwambia niko na dhao.
Ukamwambia uko na dhao.
Yes, na nikamwambia, akaniambia ni send na nikatuma, nikamwambia done.
Akidunia na maneno. Wewe ambao unasema mkoshua ni Samiri, ni Samiri kweli kweli na hakuna pa kujibi. Watu ambao wanamjua huyu Fiona, huyu Feli huyu. Nani pia wake na ndio anagawaga unga hapo kwake. Nani ambao hajui? Na amewablock hao mademu hao. Samiri ameshawablock already. Nipeleke na mtaratara na hii hapa je? Aha.
Sasa hapa nikimuuliza kwani pesa haifiki?
Aha.
Sasa hii ni asubuhi nikimwambia, "Do you know my mom is still in the hospital, amegoja nimtumie hiyo pesa."
Ndio.
Akanitext saa 7 akaniambia ati simu yake ilizima. Na mimi nikamwambia mam bado anagoja hiyo pesa, si unitumie.
Hapo hapo.
Akanipigia.
Guys, before chai iletwe kwa platform, mimi huwa na kazi ya kureview. Nilisha confirm namba hiyo za Kenya, namba iliyopokea pesa, kila kitu, vitu vyote ni vya Samiri Osolo, huyo huyo mmoja. Twende nalo. Ehe, malizia, twende nalo.
Akaniambia, akanipigia sasa ndo alikuwa ananiambia nimtumie hiyo 700 ilibaki kwa hii call ya Hii call ya 30, ya the 50 seconds. Mi nikamwambia sina pesa. Sasa hapa alikuwa ananibega akaniambia ati nimtumie tu. Atani appreciate in a good way.
Yo mama, nakufa jirani. Majirani, kumekucha, mambo ni mengi. Watu wa Amerika mnapitia magumu kiasi hichi? Ah, ah, hapana kweli, mambo ni mengi sana. Ehe, nipeleke na mtaratara, twende nalo,
Alafu akaanza kuniambia nimfulizie.
ufulize tena. Ehe,
Eh, ameniambia nimfulizie 785.
wa wa wa, can you imagine? Majirani mnapewa pressure huku nje, twende nalo. Ehe, ulifuliza au kufuliza?
Sikufuliza, nilimwambia M-Pesa yangu iko na, nilimwambia I don't have fuliza, M-Pesa yangu, M-Pesa balance yangu ni 19 bob. Sina pesa.
Mambo ni mengi. Next. Na hapa je?
Hakunitumia, hakunipigia, nilikampigia nikamwambia sinitumie pesa, akaniambia nakutumia saa hii saa hii na akakata simu.
Ah, ah.
Nikamwambia bado mama nangoja hiyo pesa. Akaniambia I'm looking for 30 shillings. Akaniambia you will see the M-Pesa message na si of which sijaipata hata saa hii.
Jamani.
Nikamwambia agoje.
Wait, wait, wait. I'm looking for 430. Hiyo 400 alikuwa naomba ni yeye shilingi 400.
Eh.
Bwana harusi mwizi. Haki bwana harusi wewe. Bwana harusi mwizi 400. Yaani ehe. Niambie. Twende nalo. Ehe. Ah, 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 ah. Too much information. Nipeleke na mtaratara. Unmute.
So mi nikamwambia nimeambia mama agoje 20 minutes, within hizo 20 minutes kuwa umenitumia pesa yangu. Nikamwambia within 20 minutes kuwa umenitumia pesa yangu.
Na hakutuma.
Nikamwambia hata mamangu sahii ni kulia analia, of which I was simping. Ndio nipate hata kani hiyo 6K yangu back, mimi siku nataka pesa yake.
Na waya kuambia atakushukuru in good way.
Yes.
In good way wapi? Kwani atakukunyongesha? In good way, mbona aliongeza kitu good way? Maana
Siwezi mimi I have a man, siwezi nyonga na watu kaa na mtu kaa huyo.
ni useless. Makofi kwako. Thank you, very important. Na nataka unipeleke na mtaratara na hiyo message ndefu iliyopo kwa skrini sasa.
Hapa ni mimi nilimwambia alinikosea on Sunday, sasa nilimwambia alinikosea sana. Yes.
Asikutafute size. Najua sasa hivi ndio utatafuta zaidi. Nipeleke na hii sasa. Ehe. Na hapa je?
Pia hii I was simping, nilikuwa na simp na nipe pesa yangu.
Maskini. Gilondo. Gilo. Unaona watu wanaibiwa huku nje ili uishi. Na mnajifanya ni madiplomat. Na hiyo namba ambayo inaletwa inaitwa nani? Joffrey. Gilondo tumetoka kuangalia, kumbe wewe ndio unapokea pesa. Wanawake wanaibiwa left, right, center ili uishi vizuri. Wanapitia magumu. Pia ndo huyo analia. Fiona ndo huyo amekonda mpaka mashavu yanarudi Shakahola. Mrudishe pesa za wenyewe bwana. Mama yake Fiona ni mgonjwa balaa. Pole sana Fiona, pole. Na hapa je? Na hapa
Hapa nikijaribu kumpigia simu hadi ninamwambia umeona ananiblock kwa live yake, nilijoin live yake akaniblock.
ala, ilikuwaje kuwaje ghafla mpaka ukablokiwa?
Kujoin tu live yake on Sunday. Nilijoin, Feli ndo alinitext akaniambia Samira ko live. Kwenda kujoin tu nilikulwa block.
Ala,
Hata sikuketi.
ulipitia magumu sana jirani. Ndo ukaja sasa kwenye hiyo message hapa ukaranti. Ranti sasa, funguka. Ulichokiandika hapa ndo nakwambia tuende nalo kwa sababu story ni ya kwako.
Eh, sasa mimi nikamwambia nitumie tu pesa yangu, hata sitaki pesa yake, sitaki mambo mingi. Mimi akinitumia 6K yangu, I will just live his life Mimi nikae life yangu na yeye akae life yake.
Kwa hapo ulikuwa
Me, I have nothing to do with Samir. I have nothing to do with Samir mimi.
okay.
And I told, niliambia Feli, mimi I did whatever I did to Samir because of you.
Tunakuja hapo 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 hapo, ninakuja mdogo mdogo, too much information. Nakuja hapo hapo between wewe na Feli, nakuja huko na nikuuliza haya mambo yote, do you think hiyo sio swali lako, nitamuuliza Feli ambayo ni PA, nitamuuliza na nikuulize, baada ya hapo pote umesha simu, ukipiga simu hazipokelewi, umeshakulishwa block, pesa yako imeenda, na nilikwambia pesa yako itakuja na faida juu. Maana yake kama ulikuwa umekopa 60K au 70K ulikuwa unapewa 50,
Sikuwa nimekopa, hiyo ni pesa yangu, sikuwa nimekopa mtu. It was my money. Sikuwa nimekopa mtu, it was mine.
Si ndio ilikuwa ni pesa ya mgonjwa kupeleka mama hospitali?
Yes. I was waiting for Feli to send for me 1K
Thank you, my darling. Guys, follow this account, guys.
ndio pesa zifike.
Hii ni backup ambayo niko nayo live. Make sure umeifollow please. Thank you, very important. Nipeleke na mtaratara wa hapa sasa. Hapa kunaendaje? Naona risiti za pesa na vitu vingine hapa. Twende haraka haraka, watatuangusha, maana hiyo ni namba zinaonekana, majina na pesa.
Sasa hii ni 100 yenye nilitumia Feli. Pesa ya kwanza nikatuma 900, ya pili nikatuma 750, 730, ya tatu 34 na ya mwisho thao.
Na hizo pesa zote zilikuwa zinaenda kwa Samiri.
Yes, zilikuwa zinaenda zote kwa Priscilla Muli. Alikuwa na hii namba ni yeye alipeana. Captain Samir ndiye alipeana hii namba.
Huyu Priscilla Muli naye atafutwe kwenye huu utapeli, yeye na Samiri wanajuana. So majirani, namba ndo hiyo hapo. Watajie hiyo namba kama unaijua. Kuna namba ambazo hazionekani za katikati, ili pia atafutwe, asumbuliwe, afunguke namna wanatapeli watu, namna wanaibia watu kwa mtandao.
Feli ndo anaijua, mi sijui. Acha nikusomee.
Atatutajia baadaye. Wasomee haraka sana before wasituangushe TikTok. Yaani vitu vidogo TikTok inatuangusha. Watu wengi wanaingiza madildo kule hawaanguki. Too much information. Nisomee hiyo namba haraka haraka, majirani waichukue, kwa sababu huyu Priscilla ndo anafanya kazi kwa ukaribu, yeye na Samiri ndo wanajuana namna wanavyokuwa ni watu wanawake wengi kwa hii platform. Na kusubiri haraka eh?
0790 98 98.
Rudia namba mdogo taratibu.
0798
Aha.
Mi sioni Feli, iseme.
392
Eh?
428. 0798 392 428.
Aha. Aha. Thank you, very important.
Eh.
Majirani, namba ndo hiyo tunaenda nalo. Haya, tumefika hapa. Hapa ndo ulikuwa unaelekeza, hizi ndo namba zake, si ndio?
Eh, hizi ndizo namba zake zote.
Za Samiri Mwizi.
Eh.
Thank you, very important. Na hii kitu nyingine hii ilikuwaje kwaje? Hii ni nini sasa hapa?
Hiyo ni Feli alinitumia ati lazima sasa evidence ya kuonyesha kunatakikana pesa US.
Sasa Feli ndio tuende nalo sasa. Mike kwako, Fiona mute, twende kwa Feli sasa.
Hii alinitumia ya kunionyesha ati anajaribu kutransact pesa inakataa until he top up. Ndio nikamwambia mbona usitume the money that inaweza, pardon?
Hii si ni link. Endelea, endelea na kusikiliza.
Ndio nikamuuliza mbona usitume pesa yenye inaweza transact, then from hapo nikutumie hiyo pesa yenyewe, like ikuwe ni ya credit, nikubuyie credit iko worth. Ndio akaniambia haiwezi, lazima akuwa ametop up.
Yaani pesa itoke Kenya ije top up nani America. Huu ni wizi wa hali ya juu.
Yeah.
Sasa nahitaji kujua.
Juu huyo Geoffrey huyo
Endelea, endelea. Huyo Geoffrey,
Hiyo namba ya huyo Geoffrey haiko WhatsApp. I even tried to check, haiko WhatsApp. Namba kati ya hizi namba I think ni moja tu alituma yenye iko WhatsApp.
Oh. Who is Priscilla in this story ambaye amepokea hizo pesa zingine?
I don't know, but according to him, Priscilla is someone that was supposed to buy him credit.
Sasa basi, nina swali nataka kukuuliza pia.
Ask.
Mlijuana vipi we na Samiri? Ilikuwaje kwaje mpaka ukawa PA wake?
Haya. Mimi Boscan kierere yangu ni ya kusaidia. Mimi tukajipata wakati wa Kaluma Boy, I was so much interested with helping him. So, hata tulikuja huku kwako kurequest tukakosa kutupandisha. Tulikuwa tunaenda every platform ya mtu mkubwa, every big, big people.
Niliona nilisikia hapa kuna video niko hapa mlinda mpaka kwa Malisafi. Malisafi akasema hawezi kufungua. Guys, hii siyo chai, ni justice. Eti hawezi kufungua chai kwa sababu Samiri alimchangia 30K. Kwa hiyo hawezi, aliwafukuza Malisafi. Nina video iko kwa Alidebs, nilisikia.
So, time ya Kaluma Boy ndio tulijuana na yeye. Na I was connected to him by my friend. So venye rafiki yangu aliandika kindly up Feli ndio nilipandishwa. Nikapanda nikamuexplainia shida kwa kina Kaluma Boy, how the dad should be treated, ni nini. Akaniuliza, and are you aware you've won yourself a chance of being my PA? Nikamwambia, I didn't know but now I know.
Eh? Yani are you aware? Yani kizungu kiliingia katikati hapo ukaambiwa kwamba are you aware kwamba umejishindia kuwa PA wangu.
But, yeah.
Mambo ni mengi jirani.
So
Ehe. Ah,
but mimi I had my conditions.
ukashtuka.
I'm not becoming a PA for free. And another thing, I'm a transformed person. For those that knows me, wamenijua nikiwa mtu very vulgar, very arrogant. I was ready to change and start doing charity. Na charity ikaanza na kwa kina Kaluma Boy. So niliconcentrate tu na the PA work when there is someone that should be helped, namuupdatea, namkumbusha. Akiambilia mtu kitu nitamkumbusha. There is a guy we used to pay for school fees. I think alimaliza hivyo. That was my work. Until now, this work changed into me being now the work that I have to be reminding him he has to pay debts that he has each and every time.
Ni kitu gani unahisi kilimvutia mpaka akakwambia kwamba umejishindia kuwa PA wake?
Sasa sijui mwenye alimwambianga kunihusu ni nini alikuwa amemwambia, probably ni juu alikuwa amesikia pia mi tusiana, I don't know, but nilichange, siku hizi situsianagi. Yeah. Plus I think sasa vile nilipandaga kuongea the hao watu walikuwa na wao, I think pia they are in the US, I don't know. Mmoja akasemanga aje, she's explaining in good English, she can make a good PA. Ndio sasa akaniambia hivyo, na hivyo ndo nilikuwa PM. Huyu alikulwa na Samir. Unafikiria kila mtu pia ana kipochi biashara kaa wewe kumanyoko wewe kumaragged wewe.
Comment section, wacha ujinga. Kuna kitu kingine kimenifikia hapa, ngoja niulize ni kinahusu vipi na pia kiletwe. Haya, nieleze sasa. Kwa hiyo huyu pesa ndio hivyo, mmeshaibiwa pesa, wewe pia umeenda kukopa pesa ili kumsaidia Samiri. Hii pesa huwa inafanya kazi gani? Kwa sababu yeye amekuambia kwamba eti ni pesa kumsaidia kubuild hiyo credit yake ili pesa itoke amsaidie mama yake mzazi. Hiyo namba nimeona hapo ni mama yake mzazi ya Samiri, mlitumia pesa na ilikuwa ni how much?
No, aliniambia ni daktari, aliniambia huyo ni daktari.
Daktari tena.
Yeah, aliniambia that's the doctor's number. Alisema I don't like my mom waiting kindly. Nikamwambia tulia na transact pesa. Na sasa Boscan mimi nilikuwa nimemtrust juu okay. Boscan unaona vile mimi na wewe tukianza kucommunicate at a personal level, I am the one reminding you this week ulikuwa unafaa kusaidia fulani, project yenyu ya kwenda kusaidia the street kids imefika hapa, this is the budget, this is what should be bought. Hivyo. Honestly speaking, hata wewe utaona ya nafaa ni trust huyu mtu.
Maskini, pole sana.
Na sasa hata mimi ni kama nitasema tu mwenye alinipelekaga kwa hiyo platform akuja niambie kama walikuwa na aim ya kuniibia hiyo pesa. Ebu mwenye ako huku ni kama ako huku.
Labda kwa sababu haiwezekani dada Samiri akajitokeza from nowhere akakwambia umejishindia kuwa PA. Ni kwa sababu walishakuzungumzia, walishajua namna unacheza na pesa. Huyu rafiki yako alikupeleka huko ni nani? Huyo naye alikuuza. Na hivi ninavyozungumza na wewe, Kwa nini nimeshagundua why hizo pesa Samiri anazidai.
Mhm.
Tarehe ngoja ni Disemba juzi juzi tu before tuingie Januari, mambo mengi ambayo yametokea. Samiri anadaiwa pesa nyingi sana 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 sana, so anapitia magumu magumu magumu. Ngoja nikuwekee kitu hapo kidogo. Okay.
Wenye mnaniuliza kama I was getting paid for being a PA, yes, kazi yangu ya kukuwa PA ni 15,000.
Alishakulipa mara ngapi?
Alinilipa ikiwa yote pamoja Boscan, na hata sikutaka anilipe juu sikuwa naamini hiyo pesa ita
Sasa serikali ya Amerika inaniambia kwamba majirani, popote ulipo, huyo mtu ni mwizi, anatafutwa. Hapo ni Amerika, majirani, anadaiwa na serikali, hata kulipa taksi halipi. Mambo yote kwa ushahidi kama mnavyoona hapo.
Hey.
Sasa aliwatapeli nyinyi na ameitapeli serikali, mambo ni mazito. Samiri Osolo, Baba K, Baba Gilo.
Ngai mwathani.
Mambo ni mengi, mambo ni mazito, mambo ni kwa ushahidi kama unavyoona hapo, kila kitu kwa mstari tukiendaga, mengine hayanihusu. Endelea. Hii nimeweka tu hapo kukuelekeza kwamba hata serikali pia iko ndani kwa ndani. Thank you, very important. Woto woto, naomba umtoe, mvishe sidiria kwa kichwa. Tuendelee. Thank you.
Boscan, I think you can pandisha mwenye alinipeleka huko kwa hiyo platform aniambie kama ni kutumwa alikuwa ametumwa. Kabete Diva, kama uko hapa, Kabete Diva, hebu comment aki oye juu labda mlikuwa mmenipangia aki.
Anaitwa nani?
Hii roho ya kusaidia Mungu wangu Ngai mwathani ndatiwo na mathiri.
Yuko hapa, anaitwa nani tujue?
Kabete Diva.
Kabete hayuko, hajapanda, hajatoka, toka toka, hayupo. Wewe Faith na we Masi, shukeni kwa hiyo guest, haiwahusu. Hii chai inawahusu? Kiherehere sana, toka. Hao ina maana hao walikusengenya wakakupangia, na ndio maana pesa imeibiwa. Sasa itakuwaje huyu rafiki yako ambaye pia
Ndio huyu Boscan amecomment, ndio huyu anatagiwa.
anaitwa anaitwa atume request.
Kabete Diva, Kabete Diva.
Kabete, tuma request tafadhali, ujiokoe na hii ngori.
Hai.
Na moderator nisaid, nimemwona. Okay, nimemwona. Wananiambia nitanue, nitanue niende wapi sasa? Okay, huyu hapa anaenda wapi tena ghafla? Mafla, unafuata nini hapa Mafla? Mafla kauze mandazi, achana mimi. Kabete, si nimekuona hapa? Oh, okay, ameshafika. Kabete, my darling sweetheart, habari yako?
Poa,
Sauti yako nzuri sana, umebarikiwa, Mungu amekubariki zaidi. Ehe, karibu sana.
asante.
Umesikia hizi taarifa, mambo ni mazito Kabete, na inasemekana kwamba wewe ni mtu wa katikati ambao unafanya connection.
Eh, mhm,
Hem, funguka my darling sweetheart.
mm. Okay, Samir amekuwa beshte yangu sana. So, na mi juu tunajuana na Feli na kuna time Feli tulikuwa tunatusiana huku TikTok ndio tupewe kazi kwa Morgan.
Aha.
So, mi nikaona wanawezana.
Ah, ah.
Sasa nikamconnect. Like wanawezana hiyo kutusiana nini.
Wait. Subiri hapo Kabete, my darling sweetheart. Huyo ni wewe kwenye picha, umependeza, unanivutia.
Mhm.
Very important. Unauongeza sauti kwa juu. Umesema kwamba kulikuwa kuna kazi ya kutusiana. Winsi umepotea njia. Okay, thank you. Ulikuwa mna kazi ya kutusiana TikTok ili mambo yaende. Sasa basi, kwa nini unasema kwamba uliona Feli anamfaa Samiri, yani hao kivipi?
Like anaweza kuwa PA. Kuna time Samir alikuwa anatafuta PA.
Ndio.
So nikamwambia najua mtu mwenye naweza kuconnect na yeye.
Na nikawa connect, so sijui walikuwa wanaongezeanga nini.
Na ulisema kwamba lazima ni focus hapo kidogo. Ulisema kwamba ni kwa sababu Feli alikuwa anawezana vizuri ina maana Feli alikuwa na kazi mbili ya kumsaidia Samiri kutukanana na kuwa PA, si ndio?
Mm-hmm. Eh.
Yaani alitafuta mtu, kiujumla alitafuta mtu wa mkono wa kumsaidia kupigana vita zake za hapa na pale. Thank you, very important. Yeah. So ikawaje sasa?
Chan wetu, Feri ni Jackie Chan wetu.
Okay, good, good. Ikawaje sasa?
Okay, Feri umejua, Feri wanatupigania kwa vita nyingi, so ndio maana nilimconnect.
Ndio.
Ah,
By the way nishawahi kukuona pale na kuonaga kwa Samiri eh.
eh.
Na kuonaga pale. So kwa nini sasa mbona ameibiwa sasa mpaka sasa?
Mhm.
No, kuja kwa kamera usijali ya bujubuju. Uko tu sawa. Vitamini zote unazo.
Hapana.
Yeah. Kwa nini Samiri ambayo ni rafiki yako sasa au labda pia na wewe unahusika kwa huu wizi, kwa sababu haiwezekani ukawa na urafiki na mwizi na wewe sio mwizi.
Mhm. Zii, mi hata waliniambia ati wamemkopeshea do. Hiyo time nilikuwa Kenya. Nikauliza ati mkamtumia do how?
Eh,
Na nikauliza Feri, mbona unamtumia pesa?
aha,
Haya, Feri akaniambia anamtrust. Nikamwambia ni sawa, ni sawa. So sijui nini iliendelea by the way.
aha, aha.
Nikasikia tena phone amemtumia. Hizi mambo zote like wakinitumia mi nilikuwa Kenya, sikuwa nini, sikuwa nimekuja huko kwenye niko.
Oh, so oh. So wewe ulifanya kazi ya kuwa connect vizuri kwa sababu Samiri ni rafiki yako, ukamconnect Feli pale, mambo mengine ya pesa hukuhusika, si ndio?
Mm. Ati? Ati nasema?
Kazi yako yani, wewe kazi yako ilikuwa ni kumconnect Samiri na Feli awe kama PA wake amsaidie, na ukaondokea story.
Eh, na nikaondokea.
Thank you, very important.
Yeah.
Okay. Na unajua kwamba dada Samira aka bwana harusi ni mwizi au ndo umejua leo au ulishasikia? Ni con.
Okay, mi siwezi judge mtu juu sijui venye walikuwa wameongea.
Kutokana na story ambayo imemkuta rafiki yako Feli, una maoni gani?
Mm. Hapo sina maoni juu we mi hata mi nilishtuka kusikia wamemtumia do.
Maoni lazima utakuwa nayo by force, kwa sababu Feli ni rafiki yako, Samiri ni rafiki yako.
Mhm.
Feli ndo analalamika leo pia aliibiwa, aliibiwa mpaka nyege kwa umbali, kwa sababu hauwezi kuwa karibu na Samiri, zile simu za usiku anakupigia ni simu za ambao ulitakiwa aongee na mpenzi wake, ina maana nyege ya Feli pia iliondoka. Alimuibia pesa emotionally, physically na nyege zali vyote kiujumla, alimuibia kila kitu. Wewe unajisikiaje hapo?
We, hapo mi nimesema tu sina maoni. Ati Kabete ni mwizi kaa babako.
Tuna sasa hii pesa eh?
Ali mtu ameniita mwizi hapa, kamwambia kaa babake.
Hapana. Comment section watu wakishapanda kwa guest huwa hawatusiwi, wanatoa maoni yao wakienda. Ukimtukana hapo chini kikublock, usije ukalalamika eti nimekublock. Thank you, very important. Ngoja ni block huyu hapa. Thank you. Au labda Kebeti na wewe ni mwizi, unajichekesha chekesha, inawezekana pia na wewe ni muhusika bwana.
Ah, sasa nimeibia nani? Hebu uliza Feri ama Foni juu ni marafiki wangu.
Kwa nini una connect marafiki zako na mtu ambaye ni mwizi
Okay, mi nilimconnect. Mi najua Samir ni mtu mpoa, so ndio maana nilimconnect.
eh? So unafanya juu sasa, kama wewe ambaye ni rafiki ya Samiri sasa ulimconnect na marafiki zako, utafanya juhudi gani ili pesa ya watu iweze kupatikana?
Saa mi hapo hivyo kwa pesa sijui juu mi niliwa connect na nikaondokea, hata sijui nini wanaongeanga, si hata time yenye anakuanga ametumiwa do apee watu mi sijaijua. So mi hapo mi siko.
Feli, okay, Feli, una swali lolote la kumuuliza Kebeti? Una swali la kumuuliza Kebeti ambayo ndo alikuconnect na mwizi dada Samiri?
Hata muulize namba yenye alituma do
Mimi mimi Tashi,
Wait, Kebeti, Kebeti,
si namba yangu.
mimi guni.
Kebeti, decorum. Kebeti hapa huwa kuna na decorum.
Mike nimekunyang'anya, nimempatia Feli.
Tash ni mimi unaniangalia unaona nakaa gun. Sasa ndio hiyo. Ngiri 26 nĩ mũrandeithia kũrĩha. Hayai.
Eh, okay.
Lakini Kabete Diva surely na si umtext si ni beshte yako.
Okay, amenitext na mi sitaki kusema venye amenitext hapa juu mi sitaki mambo mingi.
Ina maana unahusika na wizi. Amekuambia kitu gani na amekutext yuko hapa?
Not bad.
Funguka bwana. Hawa ni hizi ni pesa. Mama yake Fiona ni mgonjwa.
Okay, wait. Okay.
Amesema
Hebu sema venye amekwambia please.
sema tu. Don't worry.
We Feli,
Hmm?
Feli tulia nifike home, nikuscreenshotia nikutumie juu nimeenda kwa gari.
Aya, ni sawa.
Yes?
Kwani screenshot na hii chai inamwagika leo leo ni kwamba hii kitu ni ukweli. Sasa kila kitu ni ukweli, tumeona. Amekuambia kitu gani ambacho huwezi kusema hapa kama haumfichii mwizi?
Juu nampigia hata sahi hachukui simu yangu.
Ati uongo. Haya, acha ni screenshot nikuje.
Kebeti, wewe pia ni mwizi, pia na wewe ni mwizi, unamfichia mwizi. Usiende kikombe, anakupigia na jua. Na we Feli, kwa nini nikuulize, kwa nini Kebeti ambaye ni rafiki yako Samiri amemtafuta?
Wah, Mungu. Yes.
Ooh, thank you my darling, thank you so much. God bless you ma. Kwa nini rafiki yako ambaye ni Kebeti anazungumza na Samiri sasa hivi? Ooh, jamani eh. Mwah. Thank you. God bless you. Kwa nini anamfichia mwizi, anamfichia mtu ambaye amekutapeli wewe? Feli, nakuuliza wewe.
Boscan. Ai. Ameandika hivi, mpaka hapa haiwezi fungua kamera.
Ehe, amekutumia.
Guy, hey, meturamba.
Ehe.
Ati, I don't know what you and Philly are trying to achieve, but I really don't have time for nonsense. Lying that I owe you guys money is beyond dumb.
Ah, ah.
Hi, Mungu.
Hebu
Akisi nimekuja tu na message.
ah, ah. Hebu rudia tena hiyo message, na hivyo ndo mmeoshwa.
I don't know what you and Philly are.
Eh, ameni block sahi Boscan, ashani block sahi WhatsApp.
Asi unaona? Samiri mwizi.
Hey, I'm blocked.
Ameni block sahi WhatsApp sahi sahi.
Ah, Boscan.
Samiri we sasa nani Feli tu Feli chukua hiyo screenshot mtumie Fiona.
Hey, Lord.
Fiona anitumie aliponitumia huko then niiweke hapa watu waione. Sasa hivi.
He has blocked me as well, like right now.
Ala. PA pia unablokiwa.
Boscan.
Kwa hiyo mmeibiwa. Hebu soma hiyo message vizuri.
Sasa Boscan surely.
Soma hiyo message au
We Boscan, sina baba, acha kunichekelea hivyo, unanichekelea vibaya na sina baba bana.
hapana, mmekutana majambazi. Sasa unafikia hapa nitafanya nini? Majambazi mmekutana hapo, Samiri amewazidi ujanja, mmekopa pesa kwa wenyewe. Ndio hicho ndo kinachoniuma tu. Samiri ni mwizi. Sasa mamake Fiona ndo kwa Gulf yuko hapo. Mamake ni mgonjwa na hiyo pesa alikopa because of you Feli, kumsaidia Samiri mwizi, dada Samira mwizi. Itakuwaje kupata pesa yake? Je, utailipa wewe? Because wewe ndo kiunganishi cha Fiona na Samiri. Feli, nazungumza na wewe hapo.
Nakusikia Boscan. Shit.
Itakuwaje pesa? Mamake Fiona yuko hospitali, anahitaji pesa, na hiyo pesa Fiona haombi mchango hapa kwa mtandao na hakuna anayemchangia hapa. Thank you, very important. Kuna mtu nataka kumblock hapa. Wewe ndo ulimuunganisha Feli na Samiri. Pesa yake anaipata vipi? Kwa sababu ametapeliwa na bosi wako. Pesa yake anaipata vipi Fiona? Fonia si Fonia? Haya, green screen haraka haraka, mbuku tu ya imefreeze. Okay, ameandikaje? Amekuforwardia. Huyo ni dada Samiri. Tusomee sasa. Aha. Mambo ni mazito. I don't know what is.
Hiyo ndio hivyo mlioshwa. Guys, hii ni message ya Samiri ambayo sasa Feli ametumiwa na Samiri na kamblock, ameforwardia nani? Phone ya sasa hivi hapa. Hatuoni, toa sticker. Nimetoa hiyo hapo. Okay, ngoja niitoe kabisa afu nitairudisha kwa nini kesho hiyo hapo. Ah ah. Mbona unasema kwamba eti mnadanganya? Na hapo by the way your message inaonekana ako guilty. Na kwa nini anawablock kama hako guilty? Na wewe ni PA wake na wewe ulitapeliwa. Na Samiri, dada Samira huku hapa, mwizi! Mwizi achomwe. Samiri mwizi. Dada Samiri mwizi, unadaiwa mpaka na serikali iko na wewe vibaya mno. Na inasemekana mpaka unapoishi hapo. Ulipangiwa nyumba juzi kwa majina ya mtu mwingine kwa sababu hauna uwezo wa ku. Sasa Gilo ulioa nini na sio wa kwako? Mwizi ananifollow na sudo. Mwizi achomwe. Na unadai pesa gani? How much ni pesa ngapi ambazo unadai mpaka sasa Fiona, ambao unamdai dada Samira mwizi? Unadai how much?
Mimi nataka tu 6 6K zangu tu peke yake, sitaki pesa mingi, 66K peke yake.
60K ambao hata haifiki $50. Na ndio ametoa kuoa juzi.
Ndizo nilituma, sijatuma pesa ingine kwake, sijamtumia pesa ingine.
60 nani yani by the, yani 60K Kenya shillings. Guys, ni 60K, 6,000. 6,000. Na we Feli unadai how much kwa upande wako? Na anakopa pesa kidogo kidogo.
Pesa yote.
Na unadai how much?
When I put all the money together, it's 26,980.
Boscan kidogo, BK kidogo ni clear kitu iko hapa. Kwetu tuko nyuma na 1 hour, ndo maana mnaona hiyo masaa.
Aha.
Tuko nyuma na 1 hour place tuko.
Ni si mimi najua.
Yes.
Yeah. Nani umesema how much nani Feli unadai wewe unadai?
Mimi nilimfanyia hesabu yote Boscan including ya pesa za Fonia, that is 26,580.
Thank you my darling. Thank you so much for the gift. Oh. So ndo pesa umeshaoshwa hivyo. Si unaona serikali inavyosema hapa? Serikali inasema Boscan huyo mtu ni jambazi, anatafutwa mbinguni hapatikani, kaburini hayuko. Si unaona hapo? Hayo ni si Samiri Osoro huyu hapa. Tapeli mkubwa, mwizi, mwizi alipe hata taksi.